How are you, ma'am?
Wingu la ukimya lililokuwa limetanda katika makao ya naibu rais William Ruto tangu mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kusitisha kesi dhidi yake na mwanahabari Joshua Arap Sang sasa limeondoka.
Thank you very much.
Ruto amezungumzia hatua hiyo ya ICC kwa mara ya kwanza mapema leo na kusisitiza kuwa mahakama ya kimataifa haingeweza kuendelea na kesi dhidi yake kwa sababu moja kuu.
The case against me and Joshua Sang collapsed and was terminated because we are innocent.
Naibu Rais William Ruto, ambaye alikuwa ameandamana na familia yake wakati wa kikao na waandishi wa habari, amezungumzia suala la waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, akisema kila liwezekanalo litafanyika ili kutatua masaibu yao.
We will not rest or relent or tire until every victim of the post-election violence is attended to.
Ruto amekuwa mwepesi wa kuwasamehe wale aliosema ni mashahidi wa uongo, akisisitiza kuwa hana kinyongo nao licha ya tuhuma nzito walizotoa dhidi yake. Jambo lililotoa mguso wa kipekee ni watu wa karibu waliokuwa wamemzunguka William Ruto wakati wa kikao chake na wanahabari: mama yake Sarah, mkewe Rachel, bintiye Charlene na binti wake mdogo wa kupanga Maya Cherono. Japo hawakuzungumza, walikuwa na ujumbe mzito wa nyuma ya pazia. Naibu Rais alisisitiza umuhimu wa wanawake hao katika maisha yake.
My wife Rachel, who's always fervently fasted and prayed for me. I want to thank my mother, Sarah, for praying for me and the many hours she has stood by me. Every other time we went to The Hague, she came to stay in our home with our children.
Tetesi za huko nyuma kwamba serikali haikuchachatika katika kumnasua Ruto kutoka mikononi mwa ICC kama ilivyokuwa wakati wa Rais Uhuru Kenyatta ni jambo ambalo mwanasiasa huyo amelipuuzilia mbali. Hatua ya naibu rais kuvunja ukimya wake kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kutupilia mbali kesi yake imeondoa hatihati iliyokuwa ikizunguka ukimya huo. Jambo lililo wazi ni kwamba mzigo wa ICC ulikuwa mzito sio tu kwake yeye, lakini pia kwa familia yake. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi.